Anafanya poa.
Lazima yani Ravi alikuwa na ule walimu sana, kupanda kushuka, nikamwangalia Ravi unapenda kupanda kushuka sana eh? Voko zile za do eh? Kaambia tulia, chuma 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 ndio kukaja nyeto hivi Acha tusivujishi, itakuja exclusive.
Yeah. Asante sana. Mimi nataka nifahamu kwa upande wako ni vision gani ambayo unahisi kwamba baada ya miaka 5 mbele SDL itakuwa kwenye kiwango gani kwa vision ambayo?
Yes sir. Kwenye muda fulani ambao tukikadiria kama baada ya miaka 2, kwanza tusidanganyane, itakuwa ukitaja mziki wa Burundi, ukianza FIZZO ukaenda Fasat B, sijui Lolilo, sijui Bface, itafikiaga kwenye 10 bora utataja na msanii wa Rumonge Yani taka ustaki, baada ya miaka 2 utakuwa ukitaja hivi Sat B, FIZZO, sijui unawataja taja wasanii wakali nchini.
Kabisa.
Kuna utakuwa yani wewe mwenyewe utakuwa unalazimika, yani unalazimika Fabitozi au RV, yani itakuwa inatokea.
Yani haya ni mazingira ambayo kunaandaa.
Yani hiyo lazima kubali ukataa, itatokea tu. Yeah, so mbali tena.
Ni mazingira gani ambayo kunaandalia hicho kitu?
Ya mikakati, kujituma, kuhakikisha wasanii wanafanya kazi nzuri, and then tafuta connection mbalimbali kwenye mziki wa Burundi. Hicho kitu
Na ni vitu gani ambavyo vitakurahisishia ili ufikirie hayo malengo yako?
Vitu ambavyo vitanirahisishia kwanza ni msanii mwenyewe.
Yep.
Maana wasanii anashindwa kufanya kazi, anashinda na dem ndani. Anashindwa kufanya kazi, anarizika na ile ile ngoma moja. Msanii akiongeza juhudi itanirahisishia zaidi ya mimi kumpresent sehemu na kufikia hatua.
Kwanza naomba utaje sifa 4 tu za wasanii wako ambazo unajivunia nao.
Yes sir. Sifa 4, kwanza ni kipaji.
Yep.
Sifa ya kwanza ni kipaji. Sifa ya pili kujishika kisanaa. Napenda look bro. Look. Unajua kama mtu ukiwa msafi, hii ni kwa kijana yoyote, sio tu kwa msanii. Ukiwa msafi, hata hauna franga 200 mfuko, ukipita watu wanasema uko vizuri.
Kabisa, kaheshima kanakuwa kako pale.
Kitu cha pili hicho, manake msanii akae kisanaa. Kitu cha tatu awe na adabu. Kitu cha nne awe na bidii, afu awe na subira.
Yeah.
Subira, kusubiria bro, kila mwenye kusubiria katika kila kipengele lazima afanyikishe.
Yes. Ni vitu natamani uniambie vitu vitatu ambavyo huwa unavipenda sana na vitu vitatu pia ambavyo unavichukia pale ambapo unakuwa unaandaa show, concours de danse.
Kitu cha kwanza huwa nakipenda zaidi. Watu watashangaa kusikia. Mimi napendaga show ikiisha, comment ya show.
Comment.
Comment ya show naipendaga sana. Yaani baada ya kuwa kwamba nimefanya maandalizi, nimefanya tukio, kila kitu, show ikaisha. Napendaga pale ambapo napokuja kuuliza bana show ilikuwaje jana. Yaani napendaga sana.
Yes.
Unaambia ukweli vitu ambavyo havikukupendeza na vile ambavyo vilivyokupendeza. Vitu ambavyo vinanifunza zaidi kujua kitu gani ambacho nitaongeza.
Yes.
Yes sir. Hivyo vitu navipenda sana.
Na vitu ambavyo unavichukia sana pale ambapo
Bro, nachukia sana kusifiwa.
Why? Kwa unachukia sana kusifiwa?
Hii kabisa ni kwa washikaji zangu, ndugu zangu, mashabiki wa muziki. Mi Detama Hussein nachukiwa kusifiwa. Eh bana, Detama noma. Bila Detama bana napenda, sipendi. Napenda useme hivi, Mwenyezi Mungu amjalie Detama. Kwa kitu alichokifanya Mwenyezi Mungu amjalie. Usinisifii sana, sifa inambomoa mtu.
Kabisa.
Ya mnaponisifia sana inaweza ikafikia shetani akapata penya ya kunipa kiburi, nikajisahau kwa sifa tu kede kede. Hata kama ukifanya makosa mtu kwa kusifia, bro we noma, kale ka kilote ulivaa, kale ka kilote nimevaa, naambie bro we sio mtu wa kuvaa kilote tena. Kama hivi soon naenda kudondosha moja miongoni mwa jina zangu. Kati ya Asla Boy, Big Head, Shindikana, Bareke Bavuge, Baranyanga, Rukomanya, miongoni mwa majina yangu Asla Boy naenda kudondosha moja kwa sababu nimeona watu wangu wanaonipenda kuna jina limoja hawataki nilitumie na nitaliondoa kabisa.
Ulishalijua?
Nitalitoa official.
Ni lipi hilo?
Itakuwa exclusive, au tufanye iwe exclusive ili wafahamu watu kuwa kwamba hilo jina liondolewe.
Yes, inaweza kuwa ni vizuri zaidi.
Yes sir. Mimi nilivyokuwa nachukulia tafsiri ya Jambazi Lao ni tofauti na vile watu wanavyochukua. Jambazi Lao, kaka, neno jambazi ni assassin.
Kabisa.
Na filamu haiwezi kuisha kama assassin hajafa. Napojiita Jambazi Lao ina maana yule anayetegemea kwa kwamba mimi nitakufa bado nipo.
Kabisa.
Kwa hiyo kama sijafa, sinema bado inaendelea.
Yes.
Kwa hiyo napojiita Jambazi Lao sina malengo mabaya. Wapo wananitafsiri kwa kwamba Jambazi Lao maana kwa sababu ya mademu, Jambazi Lao kwa sababu ya maaksio. Sikuwa na maana hiyo.
We haupo huko.
Kwa hiyo niombe tu jina la Jambazi Lao namwachia Galon. Namwachia Galon aendelee kuwajambazia kwenye mpira.
Safi sana. Yes, safi sana. Ukaribu wako wewe na Big Fizzo kwa sasa hivi hatuoni tena.
Bro, inachosha tu kupiga piga picha sana. Lakini yule ni brother. Big Fizzo ni brother. So brother tu. Ni zaidi ya brother. Hii kitu nitaomba na wengine wajifunze. Mnaweza mkaanza na mtu msipotegemea mkafikia sehemu ambapo Mungu alipanga itokee.
Yeah. Yes.
Nisikudanganyi, hakuna kitu kinaweza kikatokea mfamilia ya Fizzo nikakosa kuwepo, cha heri wala cha shari. Tulipoanzia ni pa kawaida, yani kama shabiki. Shabiki ambaye alionyesha true love kwa msanii, ambaye akafanya kile ambacho Mungu alimwezesha ili kuonesha na msapoti msanii. Leo mimi ni mmoja miongoni mwa wanafamilia wa Big Fizzo. Kwa hiyo ukisema kwamba uone ukaribu, nikupe tu ukweli kwa kwamba sina wiki mbili. Sina wiki mbili nilikuwa na Big Fizzo.
Tulikuwa tunazoea mara nyingi sana Fizzo alikuwa anakuja sana Rumonge na alikuwa analikwa na wewe, lakini hivi nasema anakuja.
Na Suna anakuja. Atakuja kupumzika kidogo mashua kama kawaida na anakujaga tu. Ila mimi nilikuwa napendelea Siji.
Why?
Nilikuwa napendelea Siji kwa sababu kuna tukio liko kichwani, niongee na manager ili lifanyike Rumonge. Watu wanaumisi Fizzo Rumonge. Asiji kutembea. Eti akaja tu kunitembelea mimi, labda kufikia hotelini, labda kuja kwangu. Nilikuwa napenda aje kikazi.
Kabisa.
Nilikuwa napenda hichi kitu kwa sababu mafans wanammiss. Big Fizzo kiukweli usiji kwanza Rumonge. Uje kikazi. Uje kikazi zaidi.
Oh, okay, safi sana.
Kamue.
Okay, RV niliwahi kufanya naye interview akaniambia kwamba ana hamu sana ya kufanya kolabo au anatamani kufanya kolabo na Big Fizzo, na ikiwa kwamba RV ni msanii wako na wewe na Fizzo una ukaribu sana, lakini nataka nifahamu mbona mpaka sasa hivi hicho kitu bado hakijakamilika? Ugumu upo wapi?
Kila kitu kwa muda, kila kitu kwa muda. Kwanza kitu ambacho naweza nikaprofite kwa sababu Aravindo alikwambia kwenye interview.
Yes, tutaongea naye kwenye interview.
Aravi unajua kwamba kuna baadhi ya mistari anaimbaga kwa Stail ya FIZZO. Anampendaga Fizzo sana. Na kwa kuwa ana ndoto ya kuimba na Fizzo, hicho kitu kipo kwenye management. Nisikudanganye. Msanii wangu kwenye lebo yangu akiamua kuimba na Fizzo kitafanyika tu. Hakiwezi kushindikana. Lakini kila kitu kina muda wake. Mimi nadhani mwenye atakuwa anafuatilia status zangu na hii kitu siwekagi, nawekaga namba yangu official, namba yangu ikae wazi kwa watu ili watu wanafuatilia vile ambavyo ninavyopost. Niliposti kwa kwamba soon tunaenda kufanyia kazi ndani ya Bantu Boy Record. Kwa nini twende tufanyie kazi pale Bantu Boy? Tutakuwa na urahisi wa kukutana na wasanii wa Bantu Boy na tutakuwa na urahisi wa kufanya harakati ambazo tunazo kwenye akili yetu. Mimi nadhani kama Ravia na hiyo ndoto na mimi ndo manager wake, nyepesi sana bro.
Yeah.
Fizzo ni brother.
Yeah. Yes.
Kaka Fizzo ni brother, so ni hivyo.
Okay, asante sana. Tunashukuru sana kwa hayo ambayo tumezungumza na wewe na kuna mengi ambayo tulikuwa tunaenda kujifunza kutokana na hayo ambayo tunazungumza.
Yes, asante sana. Naam. Asante sana.
Lakini mimi kwa nataka tumalize kabisa na kuuliza hili swali.
Yes sir.
Mara nyingi sana wewe ni mtu ambaye unajituma sana kuhamasisha vijana kufanya vitu ambavyo vijana wanapenda, mara unaorganize show, mara unaorganize mambo ya competition kwenye mipira huko, lakini kuna watu ambao wanakuvunja moyo. Ikiwa wewe unajituma kitu kama hicho, fanya hivyo, unajisikiaga aje kuona mtu ambaye anakuwa mbele yako na kukukatisha tamaa kwa mambo kama na hayo ili usiendelee?
Yes sir, kuna adage nasema hivi kwa Kifaransa. Aimer celui qui te critique parce qu'il fait ta publicité sans le savoir.
Yes.
Lazima umpende huyo mtu.
Kabisa.
Wakiwepo tu watu wakusifia na wakupongeza unachokifanya, hauwezi kuendelea kufanya. Utakuja kuchukulia tu vya kawaida. Mbona ufanyi brother? Ah, ndafanya. Lakini akipatikana mtu akusema ashachoka ule, ajui. Ndio unasema ngoja nimuoneshe kama anajua, unapiga tena chuma.
Yes.
So waendelee kuongea, ila naamini kile nisichoweza kukifanya kama mwana Rumonge, Mnyarumonge, kama mtu wa Rumonge kabisa, kijana wa Rumonge, kaa ukifanye wewe. Itapendeza zaidi, tusaidiane sete.
Yes.
Yes sir. Mimi napenda zaidi ni si mimi mwenyewe. Unaona, kwa mfano kama kuna balaa ambalo nadhani hujaniuliza, acha mimi nilijiulize na nijijibu.
Haina noma, haina noma.
Kuna balaa ambalo limenikuta hapa, kuna concert ambayo kuna concours de danse imepitikana. Nasikia imefeli. Bro, mimi ule braza namuomba, hii namuomba kabisa kama mtangazaji mfikishie. Hauwezi kufika sehemu bila kuwa na wenzako.
Kabisa.
Usijidanganye. Yaani Bill Gates pale kwenye yupo hawezi kuwa pale bila kuwa ana timu.
Kabisa.
Na timu ni nini? Timu ni watu ambao utatumika nao.
Yes.
Ule brother ni mdogo wangu. Ule dogo dogo ni mdogo wangu. Ule ni dogo mdogo wangu. Unajua kwa nini nasema ni mdogo wangu? Kwanza tulikuwa tunawasiliana fresh. Fresh kabisa. Na baadhi ya ideas kwenye kitu ambacho anachotaka kukifanya aliwahi kuniulizia na nikampa tu shauri thabiti. Lakini sijui shetani gani aliingia katikati, akawa ni mtu wa kusukuma. Kuna baadhi ya voices zake nilikuwa napata sio nzuri.
Ukisema hivyo kuna baadhi ya waongea watu muelewa. Ungetaja jina hapo ili tuelewe.
Huyu mtu ambaye aliandaa concours de danse hapa juzi juzi, sijui Babalao Cup, yes, Babalao Show.
Babalao. Yeah.
Huyu dogo ana nia nzuri. Tena msimvunji nani moyo.
Yes.
Ana nia nzuri. Kwa sababu haiwezi kuwa tu wewe ndio utakuwa unaandaa Detama Hussein concours de danse wewe. Ndio hapo penye unakuja kuitwa mchawi. Kwa nini? Ukifanya vyako vinajaza watu. Akifanya yeye anakosa. Sikiza nikuoneshe kwa anapokosea.
Yeah.
Kwa nini asiji tu tukazungumza mimi na yeye tukafanya kitu kwa pamoja? Kuna brother yuko South Africa aliniambia hivi, bro, kwa kile unachokifanya ukimaliza haya ambayo uko tushirikiane mimi na wewe tufanye kitu ambacho nitatoa support ili tukifanya kwa pamoja. Hivi ndivyo tunatakiwa kuwa bro. Mimi sina baya. Na mimi ni binadamu naweza nikakosea. Inawezekana huyo dogo ambaye tunamzungumzia baba lao, huyo dogo tunamtaja sio kwa ubaya, tunamtaja kwanza tunampromote.
Yeah. Sio kwa ubaya, yes.
Hii kubalike iko hivyo.
Kabisa.
Sasa unapomtaja mtu kwenye interview unakuwa mmempromote. Iko hivi. Mimi Detama Hussein wakati anafanya uzinduzi wa mambo yake nilienda.
Yeah.
Hakunialika yeye, alinialika mmoja miongoni mwa wahusika wake. Nikaenda. Unajua sababu nilienda?
No.
Nilionyesha support.
Kabisa.
Na nilikuwa nataka niendelee kuwa na support. Na kama naweza nikasupport mambo yake ni kwa uzuri tu.
Yes. Yep.
Kwa nini? Kwanza inanipa muda na mimi wa kufikiria, inanipa muda wa kupumzika.
Yes.
Siwezi kuyafanya mimi mwenyewe haya yote tulizungumza hapa nikayaweza. Nikipata mtu akuwa anapasiana, yani tunafanya Super Diamond competition, Babala competition. Unasikia mwingine anakuja, itapendeza, vijana wataenjoy. Lakini ikiwa kwa bifu bro. Ukifanyaga kitu kwa ajili ya kumkomesha mtu, unapambana na Mungu bro.
Yeah. Kabisa.
Si tunaishi katika kauli ya kusema Mungu mbele sisi nyuma bro.
Yeah.
Iko hivyo. Si tunaishi, tuna yetu, tuna mazambi yetu. Mungu anayajua na tunamwomba tusamee. Lakini bro, sisi tunapiga raka kila siku.
Kabisa.
Utafanya unachokitaka, utakusudia lolote lile bro. Stop boy.
Yeah.
Si tupo tunagonga tu. So kiukweli tukishirikiana tunaweza tukafanya kitu kizuri sana.
Okay, asante sana. Ni kitu gani ambacho hatukijui sana kutoka kwa Detama Hussein?
Kitu ambacho hamkijui kutokana na mimi, mimi siko vile wanavyonifikiria watu.
Okay.
Kuna vile ambavyo watu wananifikiria. Kuna siku fulani da sikiongee, mimi siko vile wanavyonichukulia watu. Kuna brother fulani hapa next time amezungumza vibaya kuhusu mimi mtandaoni.
Yeah. Alizungumza vipi?
Kuna brother fulani alipost, kuna jamaa fulani aliposti post yake, aliniposti mimi. Afu akazungumza mazuri kuhusu mimi kisha akaniombea dua. Yule jamaa akaja akaongea mambo sijui ya ukimbizi nini nini, vitu vya urofa urofa. Ule bro nilipokuja kufuatilia nikaja kugundua kumbe yeye ndo kabisa mtoka vilimani zaidi yangu hata mimi yani.
Kabisa.
Kwa hiyo vitu ambavyo sivipendi mtu anizungumzie vile ambavyo siko. Kuna baadhi ya watu wananifikiria mimi ni muhuni, kuna watu wananifikiria labda mimi ni mtu mbaya, kuna watu wananifikiria labda mimi ni mtu wa serious sana.
Yes.
Mimi nazungumzaga na kila mtu. Mimi nalalaga saa 7 kila siku, mimi naitoa mlala kesho.
Yeah.
Yeah. Kwa nini nazungumza na watu aina mbalimbali? Wale mama ibobo mimi wananijua.
Yeah.
Yaani mimi Rumonge bro sijanganyiki. Wale mama ibobo walala nje, mimi nafikaga na wanunulia chakula na waonesha laleni hapa hivi na hivi, kesho mkiamka mpasafishe mwende.
Wow.
Unajua kwa nini? Kujitahidi tu kuonekana umefanya jema ili Mungu akulipe. Lakini kuna watu ambao wanaweza kuchukulia labda ulisahau kupita, ulisahau kuwasalimia ulipopita. Ule brother nani anakuwa na maana nani ma serious sana. Bro, mi peace. Afu ni mtu napenda ushauri sana. Napenda ushauri sana. Yaani ni shauri hata kama unaweza kuwa kuna ushauri ukimpa mtu unamsaidia kwenye maisha.
Kabisa.
Kwa sasa Rumonge ikionekana unashuka zero ya commune, ukishuka zero ya kwa status unashuka kwa pavé kuna unaenda commune, yani ule ku province.
Yeah.
Kila mtu anakufikiria unaenda kwa hoteli. Siko hivyo mimi.
Yaani mimi nishapitia vitu ambavyo ni vingi, lakini nashukuru Mungu. Kila baya na zuri niliyopitia ndio linafanya leo nionekane nembo ya mtaa.
Kabisa. Asante sana bro, tunashukuru sana kwa muda wako ambao umetupa, na imani kwamba hata siku nyingine tukihitaji tutakupata kiurahisi sana.
Yes sir. Thanks sana. Naam. Anytime.
Lakini tunaomba kwanza uelimishe jamii au huyu ambaye anakuangalia sasa hivi.
Naam.
Naomba utuambie kidogo sifa tatu tu ya mtoto wa mjini. Ni zipi ambazo unazijua?
Poa poa. Kwanza sifa tatu ya mtoto wa mjini katika dini yako, katika dini yako.
Katika dini yako.
Kwanza fanya ibada.
Ibada.
Hauwezi kuwa mtoto wa mjini hausali bro.
Okay.
Utakuwa mtu gani hausali? Wewe ni mjini?
Yes.
So mjini. Kwanza sali kwa msafi.
Pili. Kwa msafi.
Watu wanapendeza tu siku ya Laidi bro, inatia aibu. Hakikisha unazima hata nguo. Hakikisha unazima hata nguo.
Unazima.
Au wasanii mnaowaona, ngoja nikupe exclusive. Urafiki wa Q-Boy na Diamond. Q-Boy alimpaga Diamond nguo apande ku stage.
Wow.
Diamond alikuwa na show South Africa, Q-Boy ni shabiki anapenda Wasafi. Akamwazima nguo apande ku stage. Manake unaona wasanii wa huku alitoka mabongo bongo yake kule na manguo yake pale, Diamond angali ndio Diamond wa moyo wangu eh. Anaingia kule na manguo yake ya Kariakoo, kufika kule Q-Boy ametulia zake, iko fresh juu Q-Boy ni mzee wa kunyuka. So Diamond akaangalia akasema huyu jamaa akipanda ku stage wa bongo atamtukana.
Kabisa.
Eh, wanani wa Zulu watamtukana.
Yeah.
Oya. Piga ina hii. Q-Boy ni mzee wa viwalo. So ikabidi atumie nguo ya Q-Boy. Kwa hiyo urafiki uliendelea kuwa mzuri kwa sababu Q-Boy ni mpenzi na mtu kabisa wa karibu na Diamond, hata kama ndio kumetokea mabifu. Kwa hiyo kijana wa mjini kwa msafi.
Kwa msafi.
Kwa msafi. Moja miongoni mwa wasafi ambao naona kwa sasa wanajitahidi, Rumonge. Bro, mwenye sifa yake mpe. Na hii siwi tu siku ya na Facebook. Iwe kila saa 8 saa 9. Kijana kwa smart itapendeza.
Yeah.
Bro, unajua kama ukiwa smart hata demu mwenyewe anajigonga.
Nakubali.
Ukiwa smart na demu mwenyewe anajigonga tu. Demu mwenyewe anajigonga ukiwa smart. Sasa haiombi tena kwanza kutongoza tukutanane Kabiga, unaona kula kuku a a. Wewe unaringaga tu, unasemaje baby? Yaani uko fresh, demu mwenyewe anatamani kuwa na bogar fulani hivi, kijana mwenyewe anapendeza.
Unaonaje wasanii wa hapa wanazingatia hicho kipengele? Wasanii wetu.
Unaona mimi nimeweka wazi, wajitahidi bora kuwazima ili mradi upendeze.
Jibu kwanza swali.
Wasanii wa Rumonge.
Yes.
Wasanii wa Rumonge wachache.
Wachache.
Wachache. Alafu watu wanashindwa kuelewa bro. So mpaka uende kwa Sun Big, so mpaka uende kwa The Don nani Just.
Yeah.
So mpaka uende kwa Mama Kariakoo au ndio utapendeza? Hapana. Bro, kiwango chako kinaweza kikafanya ukapendeza. T-shirt soko Porona kuna ya franga 2500. Ukifanya kijanja sana, hakuna mtu kama alitoka soko Porona.
Nakuelewa hapo.
Hakuna mwanza kaelewa. Bro, mimi ukiniangalia navyovaaga, nikiamua kuvaa, ukinifuatilia navyovaaga, ukiangalia navyovaaga.
Yes.
Mimi siangaliagi nguo, sisaminishagi nguo. Nguo sisaminishagi. Mimi nasaminishaga sana msingi, maanake kiatu, saa mkononi.
Yeah.
Kwa nini napenda kuwa smart alafu nimepunguza usmart? Madame naye anatakiwa alaumike kwa hili. Mimi napunguza smart sana. Mimi napenda sana kuwa smart. Mtoto wa mjini anatakiwa awe smart.
Yes.
Ukipendeza mambo ana kiki.
Hiyo ni ya sifa ya pili.
Mtoto wa mjini anatakiwa ajitume, ajue kutafuta hela.
Ajue kutafuta hela.
Tafuta makuta. Rondera mafaranga brother.
Nakuelewa.
Franga.
Nakuelewa hapo.
Franga bro.
Hapo umeniweza.
Utashtuka tu ukiwa unapita ungali kijana, salama mzee. Nakuwa mzee size, kumbe hela yako. Tafuta franga. Na kutafuta franga hapa kuna mambo mengi.
Yes.
Sio mpaka utafute franga katika njia nyepesi. Tafuta franga hata ikiwa kuchimba choo. Watu kwa South Africa nje ya nchi bro wanafanya kazi ambazo hapa Rumonge hawezi kufanya.
Wanatafuta noti.
Lakini hapa Rumonge kuna kazi ambayo unaweza ukaifanya ukaingiza franga 30,000 kwa siku, ila unaidharau ile kazi. Tutafute franga mazee.
Okay. Asante sana.
Tutafute franga.
Naomba kwanza tu iftari.
Saa 5.
Tunasema asante na shukrani kwako wewe ambao ulikuwa pamoja nasi tulipoanza kipindi chetu na mpaka sasa hivi tumefika ukomo, right? Tulikuwa na CEO wa SDL. Yes, anaitwa ni Detama Hussein na kuna Yes, na kuna mambo mengi sana ambayo amezungumza hapo.
Mr. Rukomanya.
Na imani kwamba ulitufuata mwanzo mpaka mwisho, kuna mengi ambayo aliyazungumzia hapo na kuna alisema kwamba kuna festival ambayo inaandaliwa hapo mbele, right? Kitu kimoja ambacho nitaka nikushauri mpenzi mtazamaji ni kwamba unaweza kufanya subscribe kupitia YouTube channel yetu inasomekana Chris TV, right? Mimi naitwa Chiza Domix na nyuma kamera ni Dula Boy.
Nimalizie kidogo.
Asante.
Sorry, nimalizie kitu kimoja. Tukutane Iteba. Tukutane Iteba kwenye Super Diamond League. Kibamba, wapi mpira ulipoanzia?
Itakuwa ni muhimu sana. Alafu tunaomba support sana kwa Federation ya mpira Rumonge.
Itakuwa tarehe ngapi?
Tunaanza tarehe 11 ufumbuzi wa ligi.
Mwezi huu.
Alafu sasa patakuwa patamu sana. Wasanii watakuwepo. Madensa watadance. Wadada watacheza baikoko. Nimemaliza.
We, niambie. Unawaambiaje sasa hao washabiki wa Chris TV?
Yes sir. Kwanza nawashukuru. Alafu
waambie kama tutakuwepo au hatutakuwepo.
Naomba muwepo.
Yes.
Alafu mtu yoyote yule ambaye ni mjanja wa simu, namuomba aje kwangu tuongee, nitamlipa. Nataka zile mechi zote ziwe zinapita online.
Wow.
Ziwe zinapita live online. Kwa kuwa vijana wetu wengi wako nje ya nchi wanatamani kuona kinachofanyika pale.
Kuona, yeah.
Labda wanaweza kutupa support. Nitamwomba mtu mmoja atakuwa anapitisha kwenye page yangu mechi zote zitakazokuwa zinapitika pale. Na niwashukuru tu Chris TV, mko vizuri. Mmejipanga. Mishahojiwa na TV nyingi sana. Hii watanisamee. Hamjanituma mimi kuisema.
Yes.
Mmejipanga. Nimeangalia mbele yangu kamera tatu.
Yeah.
T-shirt mmejipanga fresh.
Yes.
Mtangazaji unaongea kama vile umekula vitunguu sumu au umechanga ile mazebele zebele.
Nakubali sana.